Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, Nitetee TV ambayo inakuwa ikikujia moja kwa moja kutoka kule jijini Mwanza. Siku ya leo siko Mwanza, niko Dar es Salaam na nimekuja siku ya jana kwa ajili ya kupokea tuzo yangu nzuri sana kutoka kwa Dina Marious. Dina, nikupongeze kwanza kwa kuandaa eventi nzuri ambayo wanawake walikuwa wamependeza sana na ni eventi ambayo kwa kweli imekwenda kuwa ya kihistoria. Lakini pia Dina, ninapenda nikwambie kwamba hii ni tuzo yangu ya kwanza kuipata mwaka huu 2021. Japokuwa imeandikwa 2020 Woman of the Year, na tuzo hii kikubwa zaidi nimekuta imeandikwa mbeleko ya jamii. Mimi nilivyoichukulia mbeleko ya jamii ni kwamba ni kazi zile ambazo ninafanya za kijamii, ambazo ninaokoa maisha ya watu, ninarudisha furaha kwa wale ambao wameshapoteza tabasamu. Ndio maana ya tuzo hii. Tulikuwa wengi tuliopata tuzo hizi na tulikuwa zaidi ya wanawake 20 ambao kila mmoja alikuwa kwenye kategori yake. Tuliokuwa kwenye kategori ya kufanya kazi za jamii nilikuwa mimi, Joyce Kiria na Hoistem. Nadhani kama kuna wengine sijui, lakini ambao ninawafahamu kwa haraka haraka ni hao. Lakini pia kuna ambao walipata kutokana na bidii yao katika jamii, kazi wanazofanya, kwa sababu kuna watu ambao wanajifunza kutoka kwao, kama Faiza Ali ambaye tumekuwa tukimuona anakwenda China, anabeba mizigo kichwani, ana fight, na kizuri zaidi amekuwa akilea familia yake na yeye mwenyewe na pia wazazi wake kama mama yake. Lakini pia nilifurahi sana pale nilipoona dada yangu Ummy Mwalimu ambaye alikuwa waziri wa afya kipindi hicho. Nilikuwa nakimbizana sana na wagonjwa na nilikuwa nikimpigia simu hata usiku wa manane, kuna huyu mgonjwa naomba nisaidie dada, ananisaidia bila tatizo. Kwa hiyo na yeye alipata tuzo na nilifurahi sana, aliweza kuongea vizuri sana pale, aliongelea jinsi gani ambavyo alipata shida kutokana na ugonjwa wa COVID-19, lakini pia akashukuru kwa jinsi ambavyo Dina amefanya kitu kizuri na yeye alipata tuzo. Lakini pia ninafurahi kuna kina mama wengine, kina dada walipata tuzo ambazo zilikuwa zinalenga kile wanachokifanya. Tulikuwa na wachungaji mule walipata tuzo, tulikuwa na wafanyabiashara walipata tuzo. Kwa hiyo tuzo hii naomba Mungu ikawe chachu kwenye maisha yangu, kwa sababu kwanza ni tuzo ya 17 kati ya tuzo ambazo nimepata tangu nikiwa nafanya kazi ya jamii. Hakuna kitu na kiheshimu na kukithamini kama tuzo na certificate ambayo inakuwa ni appreciation. Kwa hiyo kwa upande wa tuzo peke yake hii ni tuzo yangu ya 17. Lakini pia kwa upande wa appreciation, zile barua za shukrani kwa kile ninachokifanya, nina barua zaidi ya 35 ambazo nimepewa na mataasisi, nimepewa na watu binafsi, nimepewa na maofisi ya serikali, nimepewa na watu ambao pia nimewasaidia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pale ninapofanya, na ninapofanya mtu anagundua na kuona kuna kitu ambacho nimefanya, nimegusa jamii, ananikumbuka kwa vitu kama hivi. Dina Marious, napenda nikwambie tuzo hii ulionipa itakwenda kuwa chachu ya kazi zangu ninazofanya, na ninakuahidi sitokuangusha. Na wale walionipigia kura, walio comment kwenye ukurasa wa Dina, ninawaambia ninawapenda sana, kwa sababu nyie ndio mlipeleka jina langu, Dina akaona mimi pia ninafaa na akaweza kuniweka kwenye category ya tuzo zake. Kwa hiyo ninafurahi, jana ilikuwa siku nzuri sana, na zaidi pia niliongozana na mume wa mtoto wa ile familia inayokatwa miguu ambaye yeye ndo alikuwa dereva wetu. Mashallah, ni dereva mzuri sana. Tumeweza kuendesha gari usiku kucha. Tumefika Dar es Salaam jana asubuhi, na pale ukumbini walimuona na wakawa wamefurahishwa naye. Kiukweli walisema ni mwanaume wa tofauti, kwa sababu wanaume wengi wanawakimbia wake zao wanapokuwa na matatizo. Lakini kaka huyu amemlea mke wake, amemwogesha, ameweza kulea mtoto, kwa sababu ukumbuke kipindi mke wake anakatwa miguu ndipo alipokuwa amejifungua. Kwa hiyo mtoto alikuwa bado ni mchanga, lakini pia mwanamke naye alikuwa hana miguu, anajisaidia hapo hapo, amelala hapo hapo, hawezi kugeuka. Kwa hiyo mwanaume huyu ndo alikuwa msaada mkubwa kwa yule binti. Lakini wanaume wenzie ambao wameoa kwenye ile familia walisepa, yani wote walipita hivi baada ya kuona yale matatizo ya kukatwa miguu. Lakini pia cha ajabu, mke wake pamoja na dada yake walikatwa miguu wiki moja, na nyuma mdogo wa mke wake na dada yake walikatwa miguu Wiki moja, yaani mmoja analazwa kitanda hiki, mwingine analazwa kitanda hiki. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani ambavyo familia ile inapita kwenye magumu. Lakini pia unakumbuka mwaka jana siku ya mwanamke duniani nilipata tuzo kutoka Wasafi TV ambayo imeandikwa Superwoman usawa kwa wote, na nilikuwa kwenye kategori ya muhamasishaji mitandaoni. Jamani, ninawapenda sana Wasafi na tuzo yangu ilikuwa imeandikwa jina la Flora Nitetee. Hii ilikuwa ni surprise kubwa sana. Kwa hiyo wasingeweza kunipigia simu kuniuliza jina kwa sababu ilikuwa nataka iwe surprise kwangu. Na tuzo hii, jina hili ndio jina ambalo wengi mnanifahamu nalo. Kwa hiyo hawajakosea. Tuzo yangu nimeipata leo na nimefurahi. Sasa nina tuzo mbili mpya kabisa ambazo bado hazijafika ofisini kwangu. Na tuzo hizi ninawaambia wale mlionipatia, nitakwenda kuzifanyia kazi zaidi na zaidi. Mwaka huu nimeanza na tuzo ya Dina. Nina imani kuna nyingi na nyingi na nyingine zitakuja kutokana na kwamba ninaenda kuongeza power kubwa kwenye kazi yangu. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao mmekuwa karibu yangu. Mmekuwa mkinisaidia, mmekuwa mkinichangia pale ninapoleta wagonjwa, mmekuwa mkishirikiana na mimi bega kwa bega kuhakikisha kile ambacho ninakifanya kinakwenda kupenetrate na kinaenda kufanikiwa. Lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Nimekuwa nikizunguka sehemu nyingi na kukutana na majanga makubwa ya watoto wa kike. Kwa hiyo nikajaribu siku moja kufikiria, nilitumiwa kwanza message na mtu akaniambia, Flora, tunaamini unaweza, tunaomba uwe na sober house ya mtoto wa kike. Watoto wa kike wanapotea madawa ya kulevya, pombe za kupita kiasi, wanavuta bangi, wengine wanaingia kwenye madanguro bila wao kupenda, na wakishaingia mule kuondoa inakuwa ni changamoto. Na unakuta mzazi ana uwezo mzuri wa kumsaidia mwanae, lakini anashindwa amsaidie vipi. Kwa hiyo mwaka huu sijajua ni mwezi wa ngapi tutakwenda kuwa na sober house ambayo itakuwa ni ya wakina dada tu au wakina mama tu ambao wana shida. Kama unanifuatilia, una ndugu yako, una dada yako, una mdogo wako, una mtoto wako wa kike ambaye amepotea njia. Yawezekana ni mlevi kupita kiasi, yawezekana anavuta bangi, yawezekana ameingia kwenye magrupu mabaya kama madanguro, yawezekana anavuta madawa ya kulevya, ameshindikana kwa namna moja ama nyingine. Tupigie simu ili tuanze kukuweka kwenye mstari, tuweze kuja kumlea. Sober house yetu itakuwa ni tofauti kabisa na sober house zote ambazo umewahi kuziona. Sober house yetu watakuwa wanafanya kazi za mikono, lakini pia watakuwa wanakutana na makansela, washauri. Watakuwa wanapata ushauri na saha, lakini watakutana pia na watu wa dini mbalimbali. Kama ni Muislamu atakutana na Waislamu, kama ni Mkristo atakutana na Wakristo. Lakini pia tutakuwa tunawakutanisha na washauri mbalimbali ambao watakuwa wanawashauri. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 ambao tutakuwa na mtoto wako, mke wako, binti yako, rafiki yako, atarudi mikononi mwako akiwa yuko salama kabisa. Basi nakwenda kuongea na bwana kaka ambaye nimetoka naye Mwanza, atuambie kwa nini mjomba ametoroka. Kwa sababu mimi alivyonihadithia nilicheka, yani nilicheka mpaka nilipoteza kabisa. Kwa hiyo niko naye, tutaongea naye atuambie kwa nini mjomba ametoroka. Kwa nini mjomba ametoroka kipimo? Kunani? Okay, naenda kuwa naye.